Basi taarifa ya kwanza ambayo tufungulia jamvi la Dira Hope TV jioni ya leo ni kwamba shughuli ya usajili wa wanafunzi uliofanya mtihani ya KPSEA mwaka jana 2022 katika madarasa ya gredi ya 7 chini ya shule za sekondari ya msingi imeanza maeneo mbalimbali kote nchini. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliongoza shughuli hiyo shule Nairobi katika kaunti ya Nairobi, alikosema wizara yake shule huo wa mafunzo hayo mapya katika historia ya taifa hili. Aidha, wazazi wameelezea hisia mseto kuhusu zoezi hilo. Gloria Musimbi amefuatilia taarifa hii kwa umakini, basi yuatufungulia jamvi la Dira ifuatayo.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu imeanza rasmi zoezi la kuwaingiza wanafunzi waliofanya mtihani wa KPSEA mwaka 2022 katika gredi ya 7 chini ya mtaala wa CBC almaarufu Junior Secondary School JSS. Hii leo tulikita kambi katika shule ya msingi ya Nairobi kushuhudia shughuli hiyo. Shule hii iliyoanzishwa mwaka 1929 ni mojawapo ya shule ambazo zimefanikisha matakwa na masharti ya kuendesha masomo ya sekondari ya msingi, baadhi ya wazazi na wanafunzi wakielezea matarajio yao na malalamishi kwa wakati mmoja.
Huku shule ya msingi ya Nairobi ikiwa mojawapo ya shule ambazo yamefanikisha matarajio na masharti ambayo yanatarajiwa kuanzisha masomo ya sekondari ya msingi, wanafunzi na baadhi ya wazazi wameelezea matarajio yao na malalamishi.
The JSS makes you feel very like you have grown up very fast. You look forward to the new uniform. You look forward to meeting a new people in their new classes, and you can't hold your excitement behind. You can't hide it.
Really happy because of today that we'll have new things to learn, the subjects. There will be more subjects, especially life skills is what I'm really excited about. That I've always been interested in how I can make my life better and where to start. So I'm really excited.
I'm happy because the uniform is changing. We don't want shorts. Juu baridi inatupiga sana.
And I'm happy because we have more subjects and the uniform is going to be changed and no hair, and you can put a hairstyle but you put it like a ponytail. And then the classrooms, they are well made, and I'm happy because we are going to JSS.
Usimamizi wa shule chini ya mkuu wa bodi RB umekuwa ukifanya mazungumzo wa wazazi na wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na gredi ya 7 ili kutoa kupata makubaliano ya sare watakazotumia wanafunzi hao kama walivyoshauriwa na mwongozo wa kutoka kwa Wizara ya Elimu.
It was important for us to hold meetings with them so that they can agree on the kind of uniform. So it was unanimously agreed that we're going to have a distinct uniform for JSS, and the girls are going to have maybe introduction of skirts, and then the boys will also have trousers. There is a team that was formed to look into that, to look into the issue of uniform, and I think they've finalized it.
Huku wanafunzi hao wakitarajiwa kuanza rasmi masomo Alhamisi wiki hii, wazazi wameelezea hisia zao kuhusiana na zoezi la usajili linaloendelea kuanzia leo katika shule mbalimbali kote nchini, bei ya sare ya shule ikigharimu zaidi ya shilingi 10,000.
For sure, I see it in my child that she has really improved. She can do things by herself at this age. And I find it practical and close home. We do things together, unlike the way we used to do it with class 8, that children were just learning, learning, cramming things.
We normally have Zoom meetings. We are updated. Then we hold meetings at any time. So there is nothing of concern to me as far as a parent is concerned. We are very much okay with the school's management.
Yes, there are challenges which have been there, especially the issue of infrastructure. Just like another school, the space may not be enough. There are things which are required, like laboratories, which have not been for primary schools, but for now we have to do that.
Arap alitaja ukosefu wa miundo msingi, ukosefu wa fedha miongoni mwa mengine kama changamoto zinazowakabili, huku akiomba wadau katika sekta ya elimu kuhakikisha fedha za CDF zinatengwa kwa ajili ya ujenzi wa miundo msingi. Kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu aliyeongoza shughuli ya kukagua utayari wa shule hii kupokea wanafunzi hao, kuna haja ya wabunge kuweka kipaumbele ujenzi wa maabara katika kila shule kwa kutumia fedha za CDF, nao wakuu wa shule wakionywa dhidi ya kuwafukuza wanafunzi wasio na sare inayohitajika shuleni.
We have requested the members of parliament, because they get CDF funds, that we can be able to partner with them in order that before the end of this year, we can have laboratories in each and every one of our junior secondary schools countrywide.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.